Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imepokea shilingi milioni 45.4 kwa mradi wa Mkurabita, ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imepokea shilingi milioni 41.7. Vile vile mradi mwingine ambao unatekelezwa kwa pamoja ni mradi wa usimamizi wa uvuvi wa kanda ya kusini magharibi mwa bahari ya Hindi. Mradi huu unatekelezwa kwa miaka 6 kuanzia mwaka 2015 mpaka 21 na umefadhiliwa na Mfuko wa Mazingira wa Dunia. Mradi huu utashirikisha wizara mbalimbali katika Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na kuwawezesha wavuvi wadogo wa ukanda wa pwani kuwa na uvuvi endelevu. Hadi kufikia mwezi Machi, mradi huu umepokea jumla ya shilingi bilioni 2, ambapo Zanzibar imepokea shilingi milioni 930 kati ya hizo, na idara ya uvuvi ya SMZ imepokea shilingi milioni 476, pamoja na mamlaka ya usimamizi wa uvuvi wa Bahari Kuu imepokea shilingi milioni 608. Mradi huu ni muhimu sana ukizingatia kwamba Zanzibar kwa sehemu kubwa uchumi wake unategemea uvuvi, na kama serikali ya Jamhuri ya Muungano imedhamiria kuhakikisha kwamba Zanzibar inanufaika na rasilimali hiyo kubwa katika eneo lile. Vile vile, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna miradi ya Tume ya Sayansi na Teknolojia COSTECH ambayo inatekelezwa kwa pande zote mbili. Kwanza ni mradi wa kujenga uwezo wa watafiti ambapo katika hadi kufikia mwezi wa kwanza mradi umepokea shilingi milioni 41.7. Pia kuna mradi wa kujenga uwezo wa matumizi ya taarifa za kimtandao katika afya ya jamii ambao umepokea shilingi milioni 43. Mradi wa kuongeza uwezo wa uzalishaji wa mpunga, na hili ni eneo muhimu sana. Mradi wa kubuni formula ya chakula kitakachonenepesha mbuzi na nyama, na mradi wa uanzishaji wa atamizi ambao umepokea shilingi bilioni 2. Miradi hii ni katika kuhakikisha kwamba muungano unatoa fursa zaidi za ustawi wa watu wa Zanzibar, na hili ndilo linalofanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziara za kazi katika mwaka wa fedha unaokwisha, ofisi imeendelea kuimarisha ushirikiano wa pande zote mbili za muungano kwa kufanya na kuratibu ziara za kikazi za maafisa, wataalamu, watendaji na viongozi wa taasisi za muungano. Taasisi zote za muungano zilizoko Zanzibar, sisi, mimi, naibu waziri na makamu wa rais tumezitembelea na kujua changamoto zake na kujifunza kuhusu jitihada zinazofanyika za kuhakikisha kwamba uwiano wa ajira upo, lakini vile vile program na budget na mipango ya taasisi za muungano inazingatia uwepo wa pande zote mbili za muungano na maslahi ya pande zote mbili za muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati ya Baraza la Wawakilishi za Mawasiliano na Ujenzi na kamati ya kusimamia viongozi wakuu wa kitaifa zilitembelea baadhi ya wizara na taasisi za Serikali ya Muungano wa Tanzania katika kipindi cha fedha kilichopita na kujenga ushirikiano wa karibu na taasisi hizo pamoja na ofisi ya makamu wa rais inayoratibu masuala ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ziara hizo zimeonyesha jitihada za makusudi za serikali zetu mbili katika kuhakikisha kwamba utekelezaji wa mpango wa kazi kwa kila wizara na taasisi ya muungano unalenga katika kuboresha hali za maisha wa pande zote mbili za muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu fedha zinazopelekwa kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Katika mwaka wa fedha unaokwisha, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeendelea kupokea fedha kutoka Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2017 shilingi bilioni 1.4 za mfuko wa maendeleo ya jimbo na shilingi bilioni 15.75 za kodi ya mishahara yani PAYE zilipokelewa na SMZ. Katika mwaka wa fedha wa 2017/18 Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ofisi yetu itaendelea kuratibu na kufuatilia uwepo wa utaratibu wa rahisi na haraka wa utolewaji wa fedha zinazostahili kutolewa. Mheshimiwa Mwenyekiti, tukiwa kweli kwamba tumebaini hasa kwenye mfuko wa jimbo kumekuwa na changamoto ya fedha hizo kufika kwenye majimbo na kwa wabunge kwa haraka. Kwa ofisi yetu inalitambua hilo na italifanyia kazi kwa kuweka utaratibu ambapo fedha hizo zitatolewa na kufika haraka kule kunakostahili. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuimarisha ushirikiano katika masuala yasiyo ya muungano. Mheshimiwa Mwenyekiti, ushirikiano kati ya SMT na SMZ kwa masuala yasiyo muungano umeendelea kuimarika. Serikali zetu mbili zimekubaliana kuwa na utaratibu wa vikao vya kisekta baina ya wizara, idara na taasisi zisizo za muungano Kwa lengo la kuimarisha ushirikiano. Sekta hizo hushirikiana katika masuala ya mafunzo, sera na ushiriki katika nyanja za kimataifa ikiwemo kubadilishana ujuzi, utaalamu na uzoefu. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya wajibu wa ofisi yetu sio tu kuratibu masuala ya muungano bali pia masuala yasiyo ya muungano, na tumeona mafanikio makubwa sana katika eneo hili ambapo ushirikiano umeongezeka katika sekta ya nishati, ambapo tumeelezea kuhusu vikao vya pamoja na shughuli zilizofanyika ikiwemo katika muktadha wa kuiwezesha Zanzibar kujitegemea na kunufaika katika hili swala la gesi na mafuta. Lakini pia tumeona ushirikiano katika sekta ya maji ambapo kumekuwa na shughuli za kubadilishana uzoefu na uwezo kuhusu utunzaji wa kumbukumbu za kielektroniki pamoja na taarifa mbalimbali. Lakini pia kumekuwa na ushirikiano kwenye utumishi na utawala bora ambapo kumekuwa na vikao mbalimbali kwa ngazi ya makatibu wakuu na mawaziri na kuainisha maeneo ya mashirikiano, lakini pia kuandaa hati ya makubaliano ya kurasimisha ushirikiano huo. Mheshimiwa Mwenyekiti, taasisi za rushwa za pande zote mbili pia zimeshirikiana na zimepanua wigo kwa ajili hiyo, ambapo rasimu ya mkataba wa mashirikiano imeandaliwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, moja ya kazi yetu ambayo katika ofisi ya makamu wa rais ni kushauri sekta na taasisi zisizo za muungano zinazoshirikiana kuwa na makubaliano rasmi ya mashirikiano hayo ili kuyapa hadhi na heshima, lakini pia uhalali, na tunaona huo ndio mwenendo, na sisi tunafarijika sana tunapoona wenzetu ambao hawapo kwenye mambo ya muungano wanashirikiana. Lakini pia kumekuwa na sekta ushirikiano katika sekta ya maliasili na utalii, hasa katika masuala ya wanyamapori, misitu, ufugaji nyuki pamoja na malikale. Mikataba ya kimataifa kuhusu usimamizi wa rasilimali za maendeleo, ushirikiano katika nyanja za utafiti na maendeleo, pamoja na udhibiti wa usafirishaji haramu wa mazao ya maliasili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sekta afya pia imeonyesha mfano mkubwa sana wa ushirikiano. Napenda kuwapongeza mawaziri wa pande zote, Mheshimiwa Ummy Mwalimu na Mheshimiwa Mahmoud Thabit Kombo, ambao kwa kweli wameonyesha wao wenyewe kwa initiative yao ushirikiano wa hali ya juu. Na kuna programu nyingi ambazo wanazitekeleza kwa pamoja. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha unaokuja ofisi itaendelea kuharakisha na kuhakikisha kwamba sekta zisizo za muungano ambazo zinashabiana kimajukumu zinaratibiwa na kuhamasishwa kukutana angalau mara mbili kwa mwaka. Lakini vile vile kumekuwa na mashirikiano makubwa katika sekta ya mazingira, na sisi kama ofisi hiyo hiyo ambayo inasimamia mazingira na muungano, mazingira kama sio jambo la muungano, tunapaswa kuonyesha mfano wa mashirikiano katika mambo yasiyo na muungano, na mfano huo tumeonyesha, na kama ambavyo mmeona miradi mingi sana ya maendeleo ya mazingira inatekelezwa kwa upande wa Zanzibar. Lakini vile vile tumeshirikiana sana katika swala la uvuvi haramu. Katika mwaka ujao wa fedha, ofisi yetu itaendelea kuonyesha mfano katika eneo hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nizungumzie masuala ya utawala na maendeleo ya watumishi. Ili utawala bora, demokrasia na dhana ya ushirikishwaji wa watumishi mahala pa kazi kwa kupitia vikao mbalimbali pamoja na vikao vya baraza la wafanyakazi. Vile vile sekta binafsi imeshirikishwa katika utoaji wa huduma katika ofisi yetu na kueneza dhana ya ushirikishwaji wa sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu kuhamia Dodoma, mtakumbuka kwamba serikali imetoa uamuzi wa kuhamia Dodoma. Ofisi yetu imetekeleza kwa vitendo maamuzi haya kwa kuwahamisha viongozi wakuu pamoja na baadhi ya watumishi katika awamu ya kwanza. Lakini vile vile Baraza la Taifa la Hifadhi ya Mazingira NEMC limenunua kiwanja tayari katika manispaa ya Dodoma kwa ajili ya ujenzi wa ofisi yake. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka ujao wa fedha ofisi yetu inatarajia kuendelea na utekelezaji wa mpango wa kuhamia Dodoma, ambapo inatarajia kuhamisha watumishi kwa awamu mbili na awamu ya tatu kwa kuzingatia ratiba inayotolewa na ofisi ya Waziri Mkuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa hitimisho. Kama tunavyoelewa, Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu ni nchi ya muungano. Muungano wetu una umuhimu wa pekee kwa taifa letu na umekuwa ndio utambulisho wa taifa letu na kielelezo cha umoja wetu katika kudumisha amani na usalama wa nchi yetu. Natoa wito kwa Watanzania wote Kuendelea kuuthamini, kuuenzi na kuulinda na kudumisha muungano wetu ili jitihada za kusukuma maendeleo ya kiuchumi, kisiasa na kijamii kwa faida ya pande zote mbili ziendelee kufanikiwa zaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, nchi yetu inaitwa Muungano wa Tanzania, ndio jina la nchi yetu. Hakuna nchi inaitwa Tanzania, inaitwa Muungano wa Tanzania. Ni kwamba tulienda tukatengeneza tu instrument ya kutengeneza jamhuri, tukajiitwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hakuna nchi bila muungano, na sisi tunasema wale wote ambao wanaubeza, wanaupinga, wanauhujumu muungano wetu wanalihujumu taifa letu na wanahujumu utaifa wao. Mheshimiwa Mwenyekiti, chini ya uongozi wa rais wetu Dr. John Pombe Magufuli na makamu wake Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, lakini pia chini ya uongozi wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Dr. Ali Mohamed Shein, muungano wetu umeendelea kuimarika na kushamiri na hakuna changamoto yoyote ya muungano inayoweza kutufarakanisha, kututenganisha wala kuturudisha nyuma. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi yetu inayo faraja kubwa kwamba katika nchi yetu sasa, kwa watu wa itikadi zote za kisiasa, kwa watu wa pande zote za muungano, mjadala sasa sio uhalali wala umuhimu wa muungano. Mjadala sasa ni namna ya kuimarisha, na hayo ni mafanikio makubwa sana ya kazi ya ofisi yetu, lakini mafanikio. Mheshimiwa Mwenyekiti, ofisi na serikali kwa ujumla itaendelea kufanyia kazi maoni na mawazo ya watu wote wenye nia ya kuona muungano wetu unashamiri, akiwemo Mheshimiwa Ali Saleh hapo na wenzake kwa upande ule. Tunaamini wamo katika bunge hili kwa sababu wanauamini na kukubali muungano. Bunge hili linaitwa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Haitegemewi mtu anayepinga muungano awe katika bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, mazingira yetu pia ni muhimu na yana mchango mkubwa katika maendeleo ya uchumi na viwanda. Ni jukumu la kila Mtanzania kuhakikisha kwamba mazingira na maliasili ya nchi yetu zinalindwa na kuhifadhiwa. Ofisi yetu ina dhamira ya kujenga utaratibu wa kumshirikisha kila Mtanzania katika wajibu huu ili ulinzi na hifadhi ya mazingira lisiwe swala la shuruti bali utamaduni. Napenda kutoa wito kwa Watanzania pamoja na waheshimiwa wabunge wote kuhakikisha kwamba dhamira ya serikali ya kulinda na kuhifadhi mazingira inazingatiwa na kupewa kipaumbele kwa manufaa ya kizazi cha sasa na vizazi vijavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha unaokuja ofisi yetu itashika hatamu kwa uthabiti kabisa katika wajibu wake wa usimamizi na wa uratibu wa shughuli za hifadhi ya mazingira nchini. Tutaandika kanuni na kutoa miongozo kadhaa ya hifadhi ya mazingira katika sekta na nyanja zote. Mtazamo wetu sasa kuanzia mwaka ujao wa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kuongoza hifadhi ya mazingira kwa namna pana zaidi kwa kuangalia mifumo ya kiikolojia, mifumo ya uzalishaji mali na mifumo na uchumi wa matumizi ya rasilimali asili. Mazingira tunataka kuyapa tafsiri pana zaidi kuliko uchafuzi wa mazingira. Mazingira kuyafungamanisha na maendeleo ya nchi yetu, na hatua tutakazochukua kuanzia mwaka ujao wa fedha ni za kusapoti ukuaji wa uchumi kwa hifadhi ya mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nitumie fursa hii kuwashukuru wote walionisaidia katika kufanikisha utekelezaji wa majukumu ya ofisi na shughuli zetu kwa ujumla. Shukrani za kipekee ziendee kwa Mheshimiwa Rais kwa uongozi wake na dira na mwelekeo aliotupatia kuhusu majukumu yetu, lakini namshukuru kwa kipekee sana Mheshimiwa Makamu wa Rais Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake makini uliotuwezesha kutekeleza majukumu yetu. Napenda pia kumshukuru Mheshimiwa Luhaga Joelson Mpina, mbunge, naibu waziri katika ofisi ya Makamu wa Rais, kwa ushirikiano mkubwa alionipa katika utekelezaji wa kazi za ofisi na kwa kazi kubwa anayoifanya katika nafasi yake. Aidha, napenda kuwashukuru Mheshimiwa
Mheshimiwa omba pesa.
Profesa Faustin Kamuzora, Katibu Mkuu, pamoja na viongozi wote walio wa taasisi zilizopo chini ya ofisi ya Makamu wa Rais ikiwemo mfuko kwa ushirikiano waliotupa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia napenda kuwashukuru washirika wa maendeleo ambao tumefanya nao na tunaendelea kuwategemea katika shughuli zetu zijazo. Sasa maombi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, ili ofisi yetu iweze kutekeleza majukumu na malengo yaliyopangwa, ninaomba kutoa hoja kwamba bunge lako liidhinishe maombi ya fedha kwa mwaka wa fedha unaokuja kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba bunge lako tukufu liidhinishe makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 4 Milioni 914 milioni 608 elfu fedha za matumizi ya kawaida kwa mwaka wa fedha wa 2017/18. Hili ni fungu 26. Kiasi hiki kinajumuisha fedha za mishahara ya watumishi shilingi bilioni 1 milioni 159 laki 6 na 43 elfu na fedha za matumizi mengineyo shilingi bilioni 3 milioni 754 laki 9 na 65 elfu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa upande wa fungu 31 ofisi ya makamu wa rais, ninaomba bunge lako liidhinishe makadirio ya matumizi ya shilingi bilioni 15 milioni 2 laki 9 na 87 elfu 437 kwa fungu hili. Kiasi hiki kinajumuisha shilingi bilioni 8 milioni 214 laki 5 na 35 elfu fedha za matumizi ya kawaida na shilingi bilioni 6 milioni 788 laki 4 na 52 elfu na 437 fedha za miradi ya maendeleo. Fedha za matumizi ya kawaida zinajumuisha shilingi bilioni 3 milioni 120 laki 3 na 24 elfu kwa ajili ya mishahara ya watumishi, shilingi bilioni 2 milioni 215 na 44 elfu ruzuku kwa Baraza la Taifa la Hifadhi na Usimamizi wa Mazingira na shilingi bilioni 2 milioni 879 laki 1 na 67 elfu kwa ajili ya matumizi mengineyo ya idara na vitengo katika ofisi yetu. Aidha, fedha za miradi ya maendeleo zinajumuisha fedha za ndani shilingi bilioni 3 na fedha za nje shilingi bilioni 3 milioni 788 laki 4 na 52 elfu na 437. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kutoa hoja.
Asante, hoja imeungwa mkono. Waheshimiwa, tulivyotangaza wageni tulimwacha Profesa Salome.